Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu, Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zena Said Khamis, Zena Said Ahmed, samahani, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, katibu tawala wa mkoa huu wa Arusha, watu wa mada wote kama walivyotambulishwa, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika mkutano huu maalum unaoshirikisha viongozi wakuu wa serikali ili tuzungumze jinsi ya kuongeza ufanisi na utendaji ndani ya serikali yetu. Aidha, namshukuru sana mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu yetu John Mongella kwa mapokezi na ushiriki wa mkoa katika maandalizi ya mkutano huu. Lakini shukrani maalum ziende kwa katibu mkuu kiongozi na timu yake kwa kuandaa vizuri mkutano huu. Vile vile nashukuru sana watu wa mada wote ambao wote kwa jumla nimeambiwa wameonyesha utayari na kukubali kujumuika nasi katika kufanya mafunzo haya. Nawashukuru wote waliochangia kwa njia moja au nyingine kufanya ratiba hii iwezekane. Asanteni sana. Ndugu viongozi, karibuni nyote katika kikao kazi. Hiki ni kikao kazi ambacho lengo kuu ni kukumbushana na kuelekezana juu ya kutimiza ipasavyo wajibu tulionao na dhamana tulioibeba ya kuwatumikia wananchi. Baba wa Taifa aliwahi kutueleza kuwa ili taifa letu liendelee tunahitaji mambo manne, nayo ni watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Nadhani mtakubaliana nami kwamba watu tunao wa kutosha. Idadi yetu ni 61.7 milioni kwa sensa ya mwaka jana. Lakini pia ardhi tunayo tena kubwa, ingawa tuna migogoro kadhaa ya ardhi, lakini tunayo. Siasa safi nadhani na yenyewe pia ipo, kwa sababu tunapotoka nje ya nchi sifa tunazopata ni kutokana na siasa safi tulionayo. Suala hapa labda ni uongozi bora. Sasa hilo tutakwenda kulijadili hapa na tuangalie. Na nimefurahi leo tuna watu wa mada kadhaa ambao watatupitisha kwenye mambo mbalimbali yanayomfanya kiongozi awe bora. Na baada ya kusikiliza hayo, basi kila mtu atajitathmini, je, yale maadili tunayoambiwa ya kiongozi bora yapo? Kila mtu ajitathmini, anayo? Kama hana, wako hapa tuwaulize, na tukitoka basi tuelekee kule tunakotakiwa kuelekea. Ndugu zangu, dunia tulionayo imekumbwa na mabadiliko makubwa kutokana na athari za janga la maradhi ya Uviko 19, siasa za kikanda, mabadiliko ya tabia za hali ya hewa na kuharibika kwa mazingira, vile vile matishio ya amani na utulivu duniani. Mambo hubadilika kila wakati kuendana na mazingira yanavyobadilika. Mwenendo wa siasa za kimataifa na kiuchumi nao unabadilika. Kwa hiyo ni muhimu kila mara kukaa pamoja na kujipanga jinsi ya kuendana na mabadiliko hayo, hasa kwa sisi viongozi, ili tuweze kuleta manufaa kwa jamii na taifa letu kwa ujumla. Kutokana na hayo na katika kujenga dhana ya uongozi bora, nimeamua tuwe na mkutano huu ili tuzungumze na tuelekezane jinsi ya kujenga mustakabali wa maelewano katika kulitumikia taifa letu. Katika mkutano huu tutakumbushwa misingi ya uongozi na taratibu za utendaji kazi serikalini ili kuwa na uelewa wa pamoja wa mtazamo na mwelekeo wa serikali juu ya masuala mbalimbali. Pia tutapata fursa ya kupitishwa kwenye sheria, kanuni na miongozo Muhimu katika utendaji kazi wetu wa kila siku. Kuna vigogo wamebobea hapa, wametajwa, wamesimama, tumewaona. Ndugu viongozi, kufuatana na mada zitakazowasilishwa hapa, tutapata fursa kujitathmini endapo kweli tunaijua na tunaendana na misingi ya usimamizi bora wa rasilimali watu, rasilimali fedha na mali nyingine za serikali katika wizara zetu na mashirika tunayoyasimamia. Kutofanyika kwa mikutano kama hii kwa muda mrefu kumeleta athari zinazoonekana wazi katika utendaji serikalini. Kuwepo kwa ombwe la uelewa wa taratibu za utendaji kazi serikalini ni moja kati ya athari hizo. Hali hii inasababisha migongano mingi isiyo lazima miongoni mwenu na inaathiri utendaji kazi wenu na uwezo wa kuwahudumia wananchi. Hii ni moja ya sababu ya viongozi kubadilishwa mara kwa mara ili kuiepusha serikali na fedheha ya kuwa na viongozi wanaozifanya wizara kuwa sehemu ya malumbano na migawanyiko isiyo na tija. Ninafahamu madhara ya kubadilisha viongozi mara kwa mara, na huwa sipendi kufanya hivyo kwa sababu kunawafanya watu wafanye kazi kwa hofu na viongozi wasiwe na mipango ya muda mrefu kwa kuhofia teuzi zao kutenguliwa. Kiongozi anapoondoshwa kazini ni fedheha kwa familia yake, watoto na vijana ambao walikuwa wanamwona kama mtu wa mfano au role model. Na mimi si lengo langu kubadilisha viongozi mara kwa mara kwa kuwa huchukua muda mrefu kuwajenga. Hata hivyo, wakati mwingine ninalazimika kufanya hivyo ili kuepusha madhara zaidi serikalini na kwa wananchi. Ndugu viongozi, ni imani yangu kwamba mkutano huu utawaongezea ujuzi katika uongozi na hivyo kusaidia kuboresha utendaji wenu, kuondoa migongano na kuongeza ufanisi na tija katika kutoa huduma kwa wananchi. Tumeacha kazi nyingi, tumejifungia hapa Arusha kwa ajili hiyo. Kwa hiyo natarajia wote mtashiriki mkutano huu kikamilifu. Sitofurahi kuona mtu mmoja anachukulia mkutano huu kuwa wanawalenga au unawalenga viongozi wapya na siyo yeye. Kinyume chake, mkutano huu ni muhimu zaidi kwa viongozi wazoefu ambao wanafanya kazi kwa mazoea na kuishi kwa migogoro na kutofuata taratibu. Viongozi wazoefu ndio wanafanya viongozi wapya wawaige, wakijua kwamba kuwa na migogoro, kutokufuata sheria na taratibu ni jambo la kawaida serikalini. Ndugu viongozi, Katibu Mkuu Kiongozi ametutajia mada zitakazowasilishwa katika mkutano huu. Napenda nisisitize maeneo machache. Kutakuwa na mada na mjadala juu ya mgawanyo wa majukumu na mipaka ya madaraka baina yenu. Aidha, mtakumbushwa kuhusu dhana ya uongozi na sifa za kiongozi bora, utaratibu wa utoaji wa maamuzi makubwa na ya kisera ndani ya serikali, na dhana, misingi na umuhimu wa usimamizi na uendelezaji wa rasilimali watu. Nimekuwa nikisisitiza mara kwa mara kwa ninyi kwa pamoja ni timu moja ya uongozi na utawala katika wizara. Kama kiongozi, mnategemewa kuonesha njia kuhusu nini cha kufanya katika kutekeleza majukumu ya wizara mlizokabidhiwa, kuziongoza kwa kufuata sheria, kanuni, miongozo na taratibu za serikali tulizojiwekea. Aidha, katika jukumu lenu la utawala, mnategemewa kuwa makini na mahiri katika kutumia na kusimamia rasilimali watu, vifaa na fedha za umma, pamoja na kuwa na mipango na mikakati thabiti ya kutekeleza na kusimamia majukumu hayo. Ili muweze kutimiza kwa ukamilifu wajibu wenu huo, hamna budi kutambua vyema mipaka yenu ya uongozi na mamlaka. Njia nzuri ya kuyajua haya ni kwa kusoma miongozo iliyopo. Nadhani kila tukiteuliwa baada ya kiapo, katibu mkuu kiongozi huwa anagawa miongozo ya utendaji kazi Kwenye maeneo yetu, lakini pia stahiki zetu. Kwa hiyo ile miongozo isomwe vizuri ili uweze kukaa vizuri kwenye nafasi yako. Semina au mikutano kama hii shabaha yake ni kukusaidia tu katika hilo. Bila kufanya hivyo, nina uhakika mtashindwa kuongoza vizuri. Ni wajibu wenu pia kuzifahamu kwa kina shughuli za wizara zenu ili ziweze kufanyika kwa umakini na weledi. Vinginevyo mtashindwa kupanga malengo kwa walio chini yenu, maana mtakuwa hamjui nini cha kuelekeza, mtashindwa kusimamia kwa kuwa hamjui nini cha kusimamia, mtaonekana hamfanyi chochote na hamfanyi chochote cha maana kwa sababu hamna jambo la kufanya zaidi ya mambo ya kawaida. Ndugu viongozi, nitilie mkazo tu kuwa ili kuyafahamu vizuri masuala ya wizara zenu na serikali kwa ujumla, mnapaswa kutengeneza utaratibu mzuri wa uratibu, kushirikiana na kupashana habari. Hilo lisipofanyika, ipo hatari ya kuwa na kauli tofauti na kutokuelewana miongoni mwenu na hivyo kusababisha mkanganyiko kwa wananchi. Ndugu viongozi, nimeambiwa pia kuwa mada nyingine itagusia mawasiliano ndani na nje ya serikali. Nataka kuwakumbusha umuhimu wa kuisemea serikali kama mojawapo wa mawasiliano nje ya serikali. Katika eneo hili hatujafanya vizuri sana. Viongozi tumekuwa wazito kuyasemea mafanikio mengi tunayoyapata na hivyo kuwaacha watu wengine kuendelea kufanya upotoshaji. Kuna msemo unaosema uongo ukisemwa mara nyingi huwa ukweli. Serikali au serikali yetu imefanya mambo mengi yanayoondoa shida za wananchi. Hivyo ni wajibu wetu kutoa taarifa za jinsi serikali ilivyotatua shida hizo. Kiongozi wa kisiasa, nimewahi kuona kiongozi wa kisiasa akizungumzia au akiilaumu serikali kwamba serikali inatumia fedha nyingi kutafuta vyanzo vipya vya maji kupeleka maji kwa wananchi, lakini kuna visima kadhaa vilichimbwa nyuma na serikali imeviacha, lakini tunakwenda kutumia fedha nyingi kupeleka maji kwa wananchi. Sasa jambo kama hili, na ni kiongozi huyu huyu ambaye kuna kipindi yeye mwenyewe alisema, kwa mfano Arusha hapa, kwa mfano kulichimbwa visima vingi, lakini maji yote yalikuwa yana chumvi, hayakuwa maji yanayofaa kutumika kwa matumizi ya mwanadamu, hasa kunywa na mambo mengine. Sasa kiongozi huyu huyu anarudi leo anasema kwamba serikali imeviacha visima, tumekwenda kutumia pesa nyingi kupeleka maji, kutafuta vyanzo vingine kupeleka maji kwa wananchi. Sasa wizara inayohusika na hili ilitakiwa kusimama haraka, kujibu, kutoa facts, figures na kumueleza kwamba kwa nini visima hivyo viliachwa na kwamba vimeachwa au havikuachwa. Nakumbuka wakati wa shida ya maji Dar es Salaam, ni visima hivi hivi ambavyo viliwekwa akiba ndivyo viliwafaa wananchi. Sasa mambo kama haya muwe wepesi kutoa majawabu mnapomsikia mtu anapotosha. Sasa huu ni mfano mmoja, lakini kuna mifano mingi ya aina hiyo. Muwe wepesi wizara zenu kutoa taarifa. Najua kila wizara ina kitengo cha habari. Vitengo hivi vinatumikaje? Vinatumikaje? Vipo tu vimekaa havifanyi kazi. Lakini bado mawaziri mmeajiri maafisa wenu habari binafsi, baadhi yenu, wa kutoa taarifa zenu na sio taarifa za serikali. Sasa mambo kama haya tuende tukarekebishe. Na ni matumaini yangu kuwa mada kuhusu swala hili itatukumbusha wajibu wetu huo kama viongozi na wasemaji wakuu wa wizara zetu. Niendelee kuwakumbusha kuwa ni muhimu utoaji wa taarifa uzingatie taratibu tulizojiwekea ili kuepuka kutoa taarifa zinazokinzana ndani ya taasisi moja, ndani ya serikali moja. Huyu anasema hili, huyu anasema hili. Huyu anatoa figa hii, huyu anatoa takwimu nyingine. Hiyo haitaenda vizuri. Vile vile, kama mlivyosikia, tutakuwa na mada juu ya utulivu na usalama wa nchi inayotukumbusha wajibu na ushiriki wetu kama viongozi katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama dhidi ya maadui zetu wa ndani na nje.
Ndugu washiriki, katika mkutano huu pia kuna mada inayohusu kutegemeana kati ya serikali na sekta binafsi. Napenda kuwakumbusha juu ya umuhimu wa kuimarisha ushirikiano wa sekta binafsi hususan katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Maendeleo makubwa na ya haraka yanapatikana kwa kufanya kazi na sekta binafsi za ndani na zile za kimataifa. Kwa kutambua hilo, ni lazima kwetu viongozi kuhakikisha kuwa ofisi tunazoziongoza zinakuwa wezeshi badala ya kuwa vikwazo kwa wafanyabiashara na wawekezaji. Kila mmoja wetu ahakikishe kuwa anavutia ustawi wa sekta binafsi nchini. Narudia tena, tuepuke kauli zinazowafanya wawekezaji kutilia shaka dhamira ya serikali. Tunapokwenda huko nje, tunakwenda na lugha nzuri. Tumefanya hivi, tumerekebisha hiki, kuna hiki, tunawaita njoni mwekeze kwetu. Wanakuja kwa wingi. Wanapofika maofisini, maneno wanayoyapata yanawarudisha nyuma. Na nataka niwaambie, katika dunia hii ya utandawazi, dunia yenye mitandao, likikutoka neno moja, mwekezaji akilichukua na kuliweka kwenye mitandao huko ya kilimwengu, kulifuta hilo neno ni shida, au kuifuta hiyo impression uliyompa ni shida, na hiyo impression inasambaa kwa haraka dunia nzima. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu kuwa makini na kauli tunazozitoa. Ndugu viongozi, kwa kuhitimisha, ni matumaini yangu kwamba maneno haya ya utangulizi yatatupatia misingi ya tafakuri katika mada zitakazotolewa katika siku tatu za mkutano wetu. Katibu Mkuu Kiongozi alisema mada kuu ni ile utakayoitoa wewe mheshimiwa. Mimi sina mada Katibu Mkuu, nilikuwa nagusia gusia tu kukumbusha, lakini nitashiriki kidogo ili nichangie kwa mifano halisi ninayoiona toka nimekaa hapa, mifano halisi niliyoiona inayotokea. Kwa nitashiriki kidogo ili niione kama case studies, halafu mjifanyie kazi. Halikuwa lengo langu kutoa hotuba ndefu, bali nililenga kuwakumbusha tu baadhi ya maeneo yenye changamoto ili kusaidia mjadala na kuwapa watoa mada wetu uwanja mpana wa kusema. Hivyo watoa mada watakuwa huru kueleza kwa kina mifano baadhi ya maeneo niliyoyagusia na mengine wao wanayoyajua. Rai yangu kwenu washiriki wa mafunzo haya ni kushiriki bila woga, bila kujali nyadhifa zenu, bila kujali nikirudi waziri wangu ataniambia nini. Hapa tuko, wanasema tuko mkoleni, sio? Tunasema zile kasoro zetu tunarekebisha, tukirudi tukafanye kazi. Sasa kama mtaogopa kusema, tutarudi na yale yale. Jipime kwenye miko ya kiongozi bora, umo katika hao. Mwisho kabisa niwashukuru tena watoa mada waliokubali kuja kuchangia ujuzi na uzoefu wao katika mkutano huu. Nishukuru pia kamati ya maandalizi ya mkutano huu kiongozwa na Katibu Mkuu Kiongozi kwa kazi nzuri mlioifanya. Na pengine mkutano huu kuna Katibu Mkuu Kiongozi wa Zanzibar hapa. Pengine atakapotoka hapa naye kwake atakwenda kufanya hivyo hivyo, nasi tuko tayari kuja na kuwasaidia. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kwamba mkutano wa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu na viongozi wengine wote wa serikali sasa umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.